Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na swala ambalo nataka kuliongea leo kidogo hapa ama katika kulijadili ni hili: je, mchungaji au askofu? Sasa niongele mchungaji kwa sababu askofu ni vyeo hivi vya kupeana, lakini mchungaji akizini na mwanamke, je, Mungu huwa anaondoa kile kitu ambacho amekiweka ndani ya huyu mchungaji au inakuwaje kuwaje? Na nataka hapa ni jadili kidogo hili, na ninajua wengi sana watakataa na wengi sana wataenda kutukana. I don't care, lakini mimi nachokiangalia, nataka kuuangalia ukweli wa mambo the way namna kuwa naongelea mada kama hizi ambazo ni mada ngumu kidogo, ambazo huzisikii mtu yeyote akiongea, lakini mimi namshukuru Mungu kwa neema ambayo ame. Wengine wanaanza kutafsiri kama mimi ni mzinifu, sio kweli, lakini ya yeye kufanya dhambi ya uzinifu. Sasa swali linakuja, je, kwa mchungaji huyu, je, kile kitu Mungu alichokiweka ndani yake huwa kinaondoka? Na watu wengine nimewahi kusikia, kabla sijaendelea sana, nimewahi kusikia wanakuambia huyu alikuwa ni mchungaji lakini akawa amezini na mwanamke, na baada ya hapo basi mambo yake yakawa yameishia hapo, na ni baada ya kuzini. Na kumbuke Daudi kuwa Daudi alizini, na kumbuke Daudi alikuwa na wake 22, lakini Daudi akaenda akazini tena na mke wa mtu. Yaani unaona kitu cha ajabu hicho, mke wa mtu ambaye alikuwa ni mke wa Uria, yule mwanamama Batsheba, kitu kama hicho. Na baada ya hapo akaamua kuficha ile dhambi ya uzinifu ambayo alikuwa ameifanya, kwa sababu yule mama alipata ule. Mungu aliondoa kitu alichokuwa amekiweka ndani ya Daudi. Je, Mungu alimuondoa Daudi kwenye ufalme? Maana yake huwa haondoi kile kitu ambacho amekiweka ndani ya yule mtu. Jibu rahisi tu ni kuwa Mungu huwa haondoi kile kitu ambacho amekiweka ndani ya yule mtu, isipokuwa huyu mchungaji anatakiwa sasa, kwa makosa aliyoyafanya, atoke hapo atengeneze na Mungu. Lakini sasa tatizo lina nani asiyefanya makosa? Ndio maana Yesu Kristo walipomleta yule mwanamke aliyekuwa amepatikana katika uzinifu, aliwauliza ni nani asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Niulize swali, ni mtoto yupi ambaye akasikia baba yake mzazi alimwacha mama yake akaenda huko nje akapatikana ana mchepuko huko nje, alafu ni mtoto yupi anayejiondoa na kuondoa ile DNA kama sio mambo ya kukaa chini ambayo yanaweza yakazungumzika, na baada ya hapo huyu baba anaendelea kuwa baba. Sasa inakuwaje hawa mababa wa kiroho wanapokuwa wameanguka, wanapokuwa wameghafilika?
Kanisa, ndugu mpendwa, inavamiwa. Kanisa linavamiwa. Shetani ana tena kumakabare, shetani ana tena kumabara, bali shetani ameshaingia kanisani kupitia watu. Shetani ameshaingia makanisani kupitia walimu wanaojiita ni walimu wa kiroho. Shetani ameshaingia makanisani kupitia watumishi, waskofu, wajakazi, wanani. Shetani ana tena kule kumakabare. Kama unatafuta kumjua shetani, usimutafutie kule, mutafutie ndani ya makanisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Umutafutie ndani ya makanisa. Ndugu mpendwa, watu wanakuwa pale kwa sababu ya kudistre watu, kwa sababu ya kuwaingiza watu tena katika zambi. Mungu atusaidie sana. Ni kipindi na kia sisi wanadamu tufunguke macho, na njo ile nilisemaka tutoke katika usingizi, kwa sababu tukikuwa katika usingizi, ukimuona ni mwalimu wa miaka na miaka katika walimu wake anasema neno hili, wewe utasema ni vya kweli. Ukiona ni mchungaji wa Juma najisifiaka sana, mimi nilikuwa msenkansenki huko, nilianza uchungaji wangu depo muma 55, nilianza uchungaji wangu tangia mu 48, na wewe unaitia sema mbona huyu ni wa zamani.
Kuwa wa zamani, ndugu mpendwa, aina ya kusema njo anajua, ndugu mpendwa, hapana, bali shikilia neno linasema nini. Mungu atusaidie sana. Wewe shikilia neno linasema nini. Wanasema kutangulia sio kufika. Mungu atusaidie sana. Wanatuambia kusema kutangulia sio kufika. Kumbe kama kutangulia sio kufika, ndugu mpendwa, wewe unayekuja leo ujue ya kusema utafanyikisha mapema kwa msimamo wako kusimamia katika neno kumzidi yeye aliyetangulia. Naenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 18 anasema 18 anasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni zinaa, ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Yeye anasema ya kusema uzinifu sio dhambi, na mtu akifanya uzinifu Mungu hawezi ondoa kile alichotia ndani yake. Lakini wanatuambia ikimbieni zinaa. Ndugu mpendwa, kipindi wanakuambia ukimbie zinaa, na wanakuambia ule anayefanya dhambi anafanya dhambi nje ya mwili wake mwenyewe, lakini ule anafanya zinaa, zinaa anaifanyizia ndani ya mwili wake. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa nini Mungu asiondoe kile kitu? Kwa sababu unachafua hekalu lake. Mungu atusaidie sana. Ukisoma ule ule wa Korinto wa kwanza 6:19 anasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mungu atusaidie sana. Hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini hawakusema ni nyumba ya Roho Mtakatifu? Kwa nini hawakusema ni hotele ya Roho Mtakatifu? Lakini wanasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Bwana linastahili kuwa safi, linastahili kuwa leupe, ili Bwana aendelee kustawi ndani yako. Mungu haikali ndani ya uchafu wala ndani ya mchanganyiko, hapana. Tufike mahali tujue maandiko na tufafanue maandiko mzuri, sio kufafanua kwa akili yetu wala kwa akili ya psikolojia, hapana, wala kwa akili ya masomo uliyosomea utumishi. Utumishi njo pale hausomewi. Wenye kusomea utumishi wako wanaharibu sana mambo. Mungu tusaidie sana. Nani aliyesoma katika Biblia? Nani aliyesoma katika mitume wote wa Yesu? Mungu atusaidie sana. Hakuna aliyesoma, bali Roho Mtakatifu njo eko na uongoza mwili wako gisi yeye anavyotaka. Hawakusema ya kusema hekalu, hawakusema nyumba ya Mungu, hawakusema nini ya Mungu wala hoteli ya Mungu wala unani bara ya Mungu, lakini wanasema hekalu la Roho Mtakatifu. Manake mwili wetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hapana ndugu mpendwa, kwanza kulongofya watu. Hapana ndugu mpendwa, sio hivyo. Hapana, kwa sababu watu wakishakusikiliza watasema huyu ni wa muda mwingi katika ualimu wake, huyu ni mwalimu wa muda mrefu, na maneno unayoongea na watu wenyewe wayamjua Mungu sahihi wataingia katika hiyo neno yako, wanasema hii ni vya kweli, na watazini kama wanyama, watazini kama maumbwa, wanashindwa kujua ya kusema neno linasema nini. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Inatubidi tufike wakati tujue ya kusema zambi ni zambi tu, zambi haitetewi. Kuna fasi anasema watu wanasema Wanaonaka nikisema hivi wananiambia mimi ni mzinifu. Ndiyo bro, wewe ni mzinifu kwa sababu juu ya nini? Zambi haitetewi. Hautaenda kwenye kuwa mlevi ateteye Mkristu, hautaonaka hata siku moja. Wala hautaenda penye kuwa mwizi hamtetee mlozi, hapana, bali mwizi anatetea mwizi mwenzake, mchawi anatetewa mchawi mwenzake, na Mkristo anatetea Mkristo mwenzake, na mzinzi vile vile pia anatetea uzinzi wenzake. Sitaki kufasirie ndugu mpendwa, hakuna zambi inayotetewa ya kusema isiyo zambi mbele ya Mungu. Zambi ni zambi. Kubali kuitika ya kusema zambi ni zambi. Utakapoitetea hiyo zambi, jua ya kusema unayafanya hiyo zambi, lakini unaitia kuwa ya kusema unaipakala mafuta kuchupa mgongo wa chupa. Mungu atusaidie sana. Hautafika unasema ya kusema za uzinifu, mtu akizini Mungu anaondoa, hawezi ondoa kile kitu ndani yake. Hapana. Mungu anaondoa, na akishaondoa, na ndio ile watu wengi sasa wanabakia wanaongoza kwa akili yao wenyewe. Mungu ameshatoka na shetani ameshaingia. Je, utachanganya uzinifu na maneno ya Mungu? Je, utachanganya dhambi kwanza na maneno ya Mungu? Haitawezekana kamwe. Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Mungu anabakia kuwa Mungu tu, ndugu mpendwa. Na wanakuambia kusema kuweni watakatifu kama Baba yenu aliye juu. Kumbe inatubidi ndugu mpendwa tujitahidi kuwa waaminifu. Sasa wewe unayekuwa mtakatifu, anatuambia kuweni watakatifu, wewe tena mkuleta mambo ya kusema uzinifu siyo dhambi. Mungu atusaidie sana. Ifike mahali watu tujue ya kusema dhambi ni nini. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17, sura ya 17 mstari wa 30 anasema, mstari wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Mungu atusaidie sana. Kipindi wakati wa ujinga uyamjua Mungu bro, njo kipindi unipashwa kusema ya kusema hapana zina, mtu akifanya uzinifu kule, Mungu, kwa sababu haujajua maandiko. Wanatuambia kusema mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Ni ukweli wa nini? Ni ukweli wa neno. Kipindi utakapojua neno na Mungu atakuweka huru kupitia neno lake. Mungu atusaidie sana. Kipindi cha ujinga Mungu akuhesabia dhambi uliyotenda. Kuna mtu mwingine alifanya dhambi kwa sababu amuumize mke wake, akasema acha kisi mke wangu ni mzinifu, acha na mimi nimuumize kiasi hiki. Kwa gisi mume wangu ni mzinifu, acha na mimi nimuumize kwa kiwango hiki, kwa sababu hayamjua Mungu, kwa sababu hayamtambua Bwana. Lakini kipindi utakapojua ya kusema hiki ni dhambi, hata Bwana yako wala mke wako akuzini namna gani huko, utasema ya kusema Bwana, na mimi nisaidie, Mungu wangu, nipatie moyo wa utulivu, nipatie moyo wa kuvumilia haya mapito yote, kwa sababu kila mtu katika wokovu yake ana mapito yake. Ile mapito atakayopita na njoo yenyewe anaenda kuhimiza watu wengine kule. Hakuna mtu mwenye kuwa na neno sahihi ya Mungu asipite katika vita, asipite katika mapambano. Ndugu mpendwa, ujiangalie, ujiangalie wokovu wako ni wa namna gani. Unaingia kanisani na unatoka bila mapambano. Jua kama ya kusema kama hujakuwa na vita, ujue ya kusema mapambano hakuna, kwa sababu wanatuambia kusema chakula cha Mkristo ni vita. Ni watu kule watakunenea maneno ya uongo, watu watakunenea maneno ya udharau, watu hawatakuheshimu, watu watakutukana kwa sababu ya gisi wewe unavyojitia mbele ya Mungu wako. Wanasema muongo ule amejilongofea bongo mkubwa ule, muongo ule anajifanyizia hivi, muongo. Kwa sababu ndugu mpendwa, wewe uko sawa sawa na Mungu, vita inaweza Kuinuka, inainuka huku, inainuka kwa majirani. Na shetani ana mbinu nyingi sana, anatumikisha watu wengi sana tofauti na jinsi unavyofikiria. Na njo ile Biblia inatuambia kusema, nina mituma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kuweni na akili na upole kama nini, kama ua. Ndugu mpendwa, kama hauna akili utanaswa, utanywishwa sumu muda wote. Kama hauna akili utakamatwa mumitego muda wote, kwa sababu shetani akisha kujua ya kusema wewe ulishawajua maadui zako wa mingi, anatumikisha mwenye au yamjua, anapitia kwako ili akuje akuangushe. Mungu atusaidie sana. Na njoo pale Mungu alisema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Seke usipokuwa na akili unaliwa, unakunywa sumu na unakufa bure, kwa sababu ulishindwa kutumikisha maarifa. Wanamtuma mtu mwingine kumwambia wewe uende ya kujua, wewe uende ya kujua. Ule anakuja anajua kukulomba pengine ni kazi. Ndugu mpendwa, nipatie kazi yako. Unafanya wapi kazi? Unatumika wapi kazi, ndugu mpendwa? Kwa sababu wewe na uko na akili, umeshajua huyu anaongea na adui zangu, huyu anaongea na madui zangu, acha nifanye hivi. Unamwambia kusema hapana, mimi natumika fasi fulani, oh, nisaidie Bwana. Ujue kusema anakuja kwa sababu akukamate kule kukazi yako. Tumikisha akili. Mungu atusaidie sana. Kuna kipindi ndugu mpendwa, nilikuwa naikala ndani ya nyumba. Mtu mwana kuja, ndugu mpendwa, anataka kuniambia kusema utusaidie kwa makuta ya kulipa renti, utusaidie kwa na hivi. Kumbe ndugu mpendwa, alitumwa ili akuja aninase, bani block maisha yote. Adui yangu alitafuta mbinu nyingi ili anibloke kimaisha, aniharibishe mikono, aniharibishe miguu ili nikuwe paralize, lakini alishindwa. Alitumikisha kutuma mtu kwangu ili akuje atafute makuta ya kutoka kwa mikono yangu. Ni kipindi nilimupa, ndugu mpendwa, haikuendelea. Maisha yangu ikaanza kuwa najifunga. Ndio nasema ni kitu gani? Ni kitu gani? Nikakumbuka kulikuja mtu kuomba makuta hapa ya kumlipia nyumba. Nikamsaidia nusu. Lakini ni kitu gani? Nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu nisamee, nilitenda kitendo kinyume na mapenzi yako Bwana, unirehemu Bwana. Sikukuuliza na makuta yangu sikuituma kwa moto, nilituma tu kama mtu mwenye namzoea. Kumbe alikuwa anapitia kwa adui yangu. Kumaombi Mungu akafungua, kumaombi Mungu akatenda tena, baraka yangu ikarudia tena. Kuwa makini ndugu mpendwa, Mungu atusaidie sana. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Warumi, Warumi sura 4 mstari wa 15. Warumi sura 4 mstari wa 15 anasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Mungu atusaidie sana. Kama sheria ilitiliwa ni kwa sababu ya zambi. Ile zambi ilipokuwa nyingi, zamani hakukuwa sheria. Mungu akaona watu wangu wanapotea, na wakipotea wanakufa, wanazimikililia, siwaoni watu wangu. Ilibidi atie sheria. Ile sheria alitia ni kwa sababu wewe utakayesoma sheria ujue ya kusema hiki ni kibaya. Ile banatuambia kusema, ile anasema yeye ya kusema Daudi alifanya dhambi lakini Mungu akuondoa kitu ndani yake. Sikia nikufasirie ndugu mpendwa. Daudi kama alifanya ile kitendo na kipindi tena akajikutanisha, Mungu alikuwa akishaondoa, na ndio pale alimtumia nabii, na ndio pale akamtumia nabii. Mungu alikuwa akishaondosha, ndugu mpendwa, hautafanya uzinifu na Mungu aikale ndani yako kamwe. Hautafanya dhambi na Mungu aikale ndani yako wewe, haitawezekana ndugu mpendwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu alikuwa akishaondosha, na ndio pale akamtuma nabii, na ndio pale alilia sana kipindi aligonjwa, akalia, akalala chini, akafunga vifungo na vifungo kwa sababu Mungu amrudilie. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Mungu anaondosha ile sheria utakaposoma. Twende tusome kitabu cha Kutoka. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Kutoka sura 20. Mungu atusaidie sana. Kuna maandiko nyingi yenye Baliandika kwa sababu ya hiyo uzinifu, agano wa kale na agano jipya. Lakini wewe useme sio hivyo, ifanye hivi, sio dhambi, sio hivi. Hapana bro, acha kulongofya watu. 14 anasema usizini. Mungu atusaidie sana. Hii ni amri 10 za Mungu, sheria 10 za Mungu. Wanatuambia kusema usizini. Seke utakapozini, ndugu mpendwa, jua ya kusema Mungu kwako sio rafiki yako. Ujue ya kusema umetenda dhambi. Kasirani tu, kasirani kana mkasirisha ka Mungu, kasirani tu. Je, dhambi? Wewe uliyetenda dhambi ya uzinifu kabisa, Mungu akuachilie ndugu mpendwa. Tunaenda kusoma kitabu cha Marko. Tunaenda kusoma kitabu cha Marko sura 10. Mungu atusaidie sana. Sura 10, Marko sura 10 mstari wa 19 anasema, wazijua amri usiue, usizini. Mungu atusaidie sana. Hapa wanatuuliza wazijua amri ya kuwa usiue wala usizini. Mungu atusaidie sana. Wala usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Mungu atusaidie sana. Unaijua hii amri? Kama huijui hii amri, ndugu mpendwa, na njoo pale utasema yako uliyoyajua. Na njoo maana watu wanatumikisha miili yao kama vile gisi wanavyojisikia wenyewe, wanajiendesha gisi wanavyojisikia. Ndugu mpendwa, ukikuwa mtumwa wa Mungu, sikia nikufasirie, ukiwa mtumwa wa Mungu unajiingiza katika prison, unajiingiza katika kifungo. Kuna vitu vyenye utakuwa unavipenda kuvifanya, lakini kwa ajili ya Kristo unashindwa kuvifanya. Kuna maneno utakuwa unapenda useme kwa ajili ya watu jinsi wanavyokuendesha, lakini kwa ajili ya Kristo unajifunga, unasema nisimkosee Bwana kwa ajili ya watu. Kuna vitu vingi utakavyopenda kuvifanya, kuvitenda kwa ajili ya ufungwa wa Kristo, unaviacha, unasema nisimkosee Bwana, hii njia sio ya kwangu, ya kwangu nitaenda hivi. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa, tusianze kuwa tunasikia mahubiri inasema nini, wala mtu anahubiri kitu gani. Hapana, bali tutazame neno. Neno la Bwana ndio mwongozo wetu. Hii neno na ndio itatuhukumu, neno Biblia, kwa sababu Biblia ni muunganiko wa kila neno, wa kila andiko takatifu. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Utakapoikala unatafakari maneno unayosikia na kusema hii sio sahihi, paraporo upigilie makofi mtu, haleluya, unasema kweli, ni kweli, kwa sababu na wewe ni mzinifu, kwa sababu na wewe unafanya kile kitendo kenye anakifanya, na ndio maana unatetea dhambi haitetewi. Kubali kutubu na kutengeneza na kuacha yale uliyoyafanya ndugu mpendwa, ili Mungu akukaribie tena. Usianze kuwa unasema kwa akili yako mwenyewe wala kwa mawazo yako mwenyewe. Ni mara 10 useme ndugu mpendwa, kwa kile Mungu anapenda useme na watu wake, sio kwenda kudanganya watu ya kusema Mungu anasema hivi, Mungu anafanya. Ndugu mpendwa, sio vile. Mungu akusaidie na Mungu akupatie akili ya kupambanua maneno utakayokuwa unasikia kupitia watumishi, kwa sababu na shetani ana watumishi wake. Mtumishi kuitwa mtumishi sio sasa ni mtumishi wa Mungu, hapana. Shetani ana watumishi wake, mapepo ana watumishi wake, na Mungu vile vile ana watumishi wake. Kumbe utafakari, huyu ni mtumishi wa nani na huyu ni mtumishi wa nani? Sio kusikia tu neno na unapigilia makofi. Ndugu mpendwa, heri mwisho mwema kuliko mwanzo.